Kosa maneno ya kusema na leo mmeni surprise. UWT mmenipiga na kitu kizito na nimekubali. Kama nilivyosema, nakosa maneno ya kusema, lakini nawashukuru sana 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 sana. Hii heshima mlionipa nisifiche, wala si kwa sababu niko hapa, sijaipata. Lakini sishangai kwa UWT Tarime. Kwanza ni jumuiya ambayo imetulia, haina migogoro, mna umoja mkubwa, mna ushirikiano mkubwa. Mwenyekiti, nikupongeze sana kweli kabisa. Mama Samia ana jeshi kubwa na mmenipa zawadi nyingi sana sana ambazo kiukweli sikutegemea, lakini mlifanya kazi kubwa sana kwa kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Niliwaona, na kama alivyosema mjumbe alitangulia, bila nyie tusingepata ushindi. Kina mama wakiamua jambo lao hawayumbishwi. Na nikakumbuka kuna siku mlisema ukifika nyumbani kipindi hiki tandika vizuri kitanda. Wanaume ni mkate ambao kwenye chai hauna ujanja, na waliwaelewa. Kazi mmefanya kubwa sana kwa kweli, hongereni sana. Kuna siku nilikuwa nateta na mwenyekiti wenu nikasema, hivi akiondoka kina mama Tarime hali zitakuwa ngumu sana. Nikaambia hivi jumuiya hii ingekuwa ina yumba yumba, haieleweki eleweki, si tungeyumba sana. Kiukweli tunawategemea sana. Zawadi hizi mlizonipa mmempa Mama Samia, na naomba iende, mimi nimepokea kwa niaba yake. Kiongozi wetu yule anafanya kazi kubwa sana. Nilikuwa nawaambia juzi watu fulani, hatuna sababu ya kushindwa, na tumheshimishe mama, yaani apate kula nyingi sana Tarime. Juzi nilikuwa nawaambia fedha alizoleta huku na miradi aliyoleta, hatuna sababu ya kukosa maneno ya kusema. Au uongo jamani? Kila kata, mimi sasa nafanya ziara za kata, na kila nikifika kwenye kata nakagua miradi ya maendeleo. Jamani, kuna maajabu ambaye hajatembea tembea kaone. Kila kona, kila kitongoji, kila kijiji. Hebu angalieni miaka ya nyuma, wengi hapa ni watu wa muda mrefu. Kulikuwa kuna hayo mambo? Kulikuwa hakuna. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya upendo wa kina mama. Na upendo mlioonyesha hapa ndio upendo wa Mama Samia. Ni upendo ambao anauonyesha kwa Watanzania wote. Unajua hapa nilikuwa natamani siku moja kwa namna mnavyofanya kazi UWT Tarime, niwabebe kama wote, niwapitishe kwenye baadhi ya wilaya huko, waige mfano wa Tarime. Mmeshikamana vizuri, mnaheshimiana kwenye uongozi wenu. Yaani naona mwenyekiti amesimama nafasi yake, katibu huyu bingwa kabisa wa UWT kasimama kwenye nafasi yake. Ni mjeshi? Hongera sana katibu. Nafikiri mkiambiwa na hama mnaweza mkaandamana. Tuache kuchafua viongozi kwenye mitandao. Tuache kabisa. Kiongozi yoyote kwenye nafasi yoyote amewekwa na Mungu. Na kama amewekwa na Mungu, hebu tumuogope Mungu. Hii kitu inaniumiza sana Tarime. Wasemaji wamekuwa wengi sana, kitu ambacho sio kizuri sana. Tusitafute cheap popularity kwenye mitandao. Lakini wakati tunafanya hivyo, naomba kila mtu ajue kuna makosa ya kimtandao. Na kama tukiamua tusimame kabisa, kuna watu wataumia. Sasa lengo sio kuumia, lengo wote tujue hatuna Tarime nyingine kama itaharibika Tarime hii. Hatuna pa kukimbilia.
Kama amani itatoweka kwenye wilaya yetu. Niwaombeni sana. Na inapotokea hali hiyo, jamani, nendeni mkaone Kongo kinachotokea. Wanaoteseka sana kina mama na watoto na wazee. Ndio kwa maana mnakuta serikali tunaumia sana tunapoona vijana wanapiganishwa kwa sababu ya maslahi ya wanasiasa. Vijana wanapiganishwa kwa sababu ya maslahi ya watu binafsi kwa ajili ya matumbo yao. Na tunaomba mtuunge mkono sana tunapoenda kutatua migogoro ya namna hiyo. Inatuumiza sana. Vijana wale wanapiganishwa kwa sababu ya wanasiasa, kwa sababu ya watu wenye maslahi yao binafsi. Hebu tuache. Kina mama tusimame, simameni na Dr. Samia Suluhu Hassan. Mumsaidie kwenye kata zenu, kwenye vijiji vyenu, kwenye vitongoji. Msikubali mtu akawanunua, mtu akawashawishi kwa ajili ya kupoteza amani. Tunafurahi tunacheza hapa ni kwa sababu nchi yetu ina amani, na niwaombe muwaombee sana vyombo vya ulinzi na usalama. Wanafanya kazi kubwa sana usiku na mchana kuhakikisha hayatokei mapigano, haitokei vurugu, amani iendelee kutamalaki kwenye wilaya yetu. Tumeelewana kina mama? Nyie ni jeshi kubwa na mkiamua jambo linawezekanika.